Tasnia ya wachekeshaji Tanzania imepata pigo la kuondokewa na mchekeshaji Martha alimaarufu kama Bosi Martha. Sasa kifo chake ambacho kimetokea Septemba 11 kimeweza kugusa watu wengi sana kutokana na kwamba posti zake nyingi za mwisho alikuwa anaonekana kama ni mtu ambaye alikuwa anatabiri kifo chake. Alikuwa na posti na kuzungumza sana masuala ya mochwari na masuala mengine ya misiba. Sasa kwa mfano kuna hii video ambayo aliiweka yeye mwenyewe kwenye akaunti yake ya Instagram, ambapo hapa alikuwa anazungumza na mpenzi wake akimwambia kwamba wakutane mochwari.
Hello? Yes, babe. Niko nyumbani. Unataka tutoke? Lini? Twende wapi? Karaoke? Ah, okay. Lakini babe. Oh, juzi mimi si nilikomba hela jamani 200,000. So mpaka tutoke twende karaoke, tutoke twende nyumbani kwako ndio utanipa hela 200,000, si ndio? Okay, sawa, lakini mimi sihitaji kwenda karaoke. Nilikuwa na sehemu nzuri ambayo tunaweza tukaenda tukaenjoy na ukaweza kunipa hiyo 200,000. Mm? Yeah. Mimi nilikuwa naona basi twende hata tukatembelee mochwari ya Muhimbili au twende makaburini, makaburi ya Kinondoni. Wewe unaonaje? Basi twende kituo cha polisi.
Kwa kweli inaumiza sana, na ukipita Instagram sasa hivi mastaa wengi sana wameweza kumposti wakimtakia apumzike kwa amani, na unaweza kaona pengine labda watu wengi walikuwa hawamfahamu, lakini alikuwa ni mtu ambaye tayari anajulikana na mastaa wengi, na mashabiki wakubwa wa show hii ya Cheka Tu walikuwa wanamfahamu Bosi Martha. Ukiacha na uchekeshaji, lakini nimeona ni mjasiriamali vile vile. Alikuwa anapika pika masuala ya mihogo na vitu vingine kama hivyo. So hiki ni kifo ambacho sio tu kimeigusa tasnia ya wachekeshaji, lakini ukipita sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii watu wengi sana wanamlilia Bosi Martha, ukizingatia bado alikuwa ni mdogo kabisa.
Ya, ni kweli na ni msiba ambao kiukweli kila mmoja umemgusa, tasnia kwa ujumla, kwenye filamu kokote, wachekeshaji, wasanii na watu mbalimbali ambao walikuwa wanamfuatilia Martha. Hakuwa maarufu sana kwa watu wengi Tanzania, lakini kwa baadhi ya wasanii walikuwa wanamjua, wapenzi wa hii show ya Cheka Tu walikuwa wanamfahamu. Lakini pia nilikuwa nampenda Martha kwa sababu alikuwa ni miongoni mwa wasichana ambao wanafanya stand up comedy Tanzania. Ni wachache sana tumezoea kuwaona kina MC Pilipili, Idris Sultani na wengine wengine kina Mr Beneficial, lakini kwa upande wa wasichana ambao wanafanya stand up comedy walikuwa ni wachache, yani ni wa kuhesabika. Miongoni ni Martha alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafanya comedy ya namna hiyo. So kiukweli ni pigo kubwa kwenye tasnia ya uchekeshaji, na kama alivyosema Chris hapa, alikuwa ni msichana mdogo, alikuwa na malengo makubwa naamini katika sanaa yake, lakini pia ukiacha uchekeshaji, alikuwa ni mjasiriamali, anauza vyakula na vitu kama hivyo. So umekuwa ni msiba ambao umewagusa watu wengi sana, na posti ambazo alikuwa anaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram hivi karibuni, alikuwa na posti, watu wengi hawakudhani nini ambacho kitatokea, lakini kumbe kama vile alitabiri nini ambacho kinakuja mbele. Alizungumza kuhusu msiba ambao kiukweli umemkuta. So imekuwa ni kifo cha ghafla sana, hakuumwa kwa muda mrefu. Wengi wanauliza vipi, mbona ilikuwa ghafla, ameumwa, amepata ajali? So kila mtu imekuwa imemgusa sana. Ni msiba ambao kiukweli unaweza kuona kikawaida, lakini kiupande mwingine ni msiba ambao umegusa kila mmoja, hasa familia yake pia. Nadhani wengi walikuwa wakimtegemea kwenye familia yake ili kusaidia. So kiukweli kunasema kazi ya Mungu haina makosa, na wengine wanasema kwamba msiba ndio kifo, ndio ahadi ambayo kila mtu ataitimiza. Kila binadamu lazima ataitimiza ahadi ya kifo. Tunafahamu katika maisha tuna ahadi nyingi ambazo zimejiwekea kwenye maisha yetu, lakini inapokuja ishu ya msiba, ishu ya kifo, ndio ahadi ambayo kila mja au kila binadamu ataitimiza.
Kweli kama unavyosema na kama unavyofahamu, kifo chake kimetokea ghafla sana, hajaumwa pengine muda mrefu, imekuwa ni ghafla. Na unajua ingekuwa at least mtu ameugua kipindi kirefu sana kidogo, vifo hivyo waga haviumizi sana, lakini wanasema kifo ni kifo tu, haijalishi kitatokea kwa namna gani. Kwa unaweza kupata picha sasa hivi kwa ambavyo mastaa wengi swala hili limewagusa na watu wengi ambao walikuwa wanamfuatilia, na naona pengine sasa hivi kuna wengine ambao walikuwa hawamjui wameweza kumjua leo baada ya kufariki, wanaweza kawa wanaumia kutokana na kwamba wengi wameenda kupita kwenye page yake wakaona kile ambacho alikuwa anakishare. Kama nilivyozungumza mwanzo, kuhusiana na hizo posti za kama alijitabiria hivi kifo. Umeona? Sasa kuna hii posti ya mwisho ambayo ndio imewatoa machozi watu wengi, ambapo hapa aliweka video ya mwimbaji wa Injili ambaye alikuwa anatumbuiza, alafu akaandika, "Oh Jesus, when you will call my name, I'll be happy to say I'm ready to come home. And when my work here on the earth is done, I will celebrate with saints and will be coming home. Oh, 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 I will walk with you." Kwa Kiswahili ni kwamba, oh Yesu, pale ambapo utaliita jina langu nitafurahi na kuwa tayari kurudi nyumbani. Na pale ambapo safari yangu itakavyokamilika hapa duniani, nitasherehekea na watakatifu wakati nikija nyumbani. Oh, nitatembea na wewe. Umeona? Kwa hivyo hii ni posti yake ya mwisho kwenye peji yake ya Instagram, na kama nilivyosema aliposti Agasti 16, na inaonekana kipindi chote hiki pengine alikuwa anaugua akawa anashindwa kuposti wala kusema chochote. Na hii moja kwa moja unaona kabisa tayari alishakuwa amekata tamaa, na mtu ambaye pengine alikuwa anatabiri anaona kabisa safari yake imefika, na ndio maana akawa anaweza kuposti posti kama hizi. Kwa kweli inaumiza sana. Ukipita kwenye mtandao wa Instagram unaweza kupata picha the way mastaa wengi sana wameelizwa na kifo chake, na kwenye hii posti ya mwisho kuna comments zaidi ya 1164. Wengi wakuona ni kwa nini uliweza kusema maneno kama haya, uliona nini? Ni maswali ambayo pengine watu wengi wanajiuliza.
Yeah, labda niongezee kitu kimoja hapo kupitia ujumbe wa ndugu yetu hapa Martha, nimejifunza kitu kimoja. Kama unakumbuka marehemu Pancho pia aliposti kwenye ni Twitter nadhani, aliposti akazungumza masuala haya haya kama kutabiri kifo chake. Lakini pia marehemu Godzilla kuna baadhi ya kauli alizungumza kabla ya mauti kumfika. Lakini pia Martha ameposti maneno ambayo pia alitabiri kifo chake. So unaona kabisa ni watu ambao kabla ya mauti kuwafika tayari walishafahamu kuna viashiria ambavyo pengine walifanya pengine bila kujua, lakini tayari Mwenyezi Mungu alikuwa tayari ameshalipanga hili kutokea. Yeah.
Kwa kweli inahuzunisha sana. Sasa kama nilivyozungumza, mastaa wengi wameweza kumposti. Nimeona Wolper ambaye ameweka picha yake alafu akaandika, nisamee mimi Martha, nisamee mimi mdogo wangu, basi njoo uniambie sio kweli please, alafu akaweka emoji ya kulia. Umeona? Lakini nimeona vile vile Hamisa Mobetto ameweza kumweka kupitia Insta story yake na akaandika tu rest in peace Martha. Billnass naye ameandika kwamba da Martha, umeondoka bado mapema sana. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Lakini pia hata Mr Beneficial ambaye walikuwa wanafanya wote kwenye hii Cheka 2 ameposti pia na kuandika Martha Martha my friend, imeniuma sana, akaweka emoji mbili za kulia, da gone too soon, afu kaandika hashtag RIP hashtag Martha TZ.
Sawa, Munalove naye amekuja kucomment kwenye post yake ya mwisho, ambapo kama nilivyoisoma ile mwanzo kuhusiana na yeye kujitabiria kifo, alafu akaandika msalimie Patrick wangu, kaa naye basi huko, mwambie nampenda na miss mwe Martha we, alafu akaweka emoji za kulia. Na Jaymondi kaja akasema Martha Martha why? Umeona, nakumbuka Jaymondi amefanya naye kazi huyu, umeona eh? Na Mbosso naye amekuja comment hapa akasema Martha, si unajua huwa anachelewa kuamka kutokana na uchovu wa kukesha kila siku studio. Eti Faridi kaniamsha anasema eti wewe umefariki. Umeona? Kwa hivyo unaweza kupata picha mastaa wengi sana wameweza kulizwa, wameumia sana sana kutokana na kifo cha Martha. Lakini Mbosso ameweka comment mbili, umeona? Yaani ni mtu ambaye inaonekana ameguswa sana na hili. Ameweka hiyo moja ambayo nimekusomea, akaja akaweka nyingine anasema itikia Martha. Yaani ni mtu ambaye bado haamini kwamba Martha amefariki dunia. Kwa kweli kifo chake kimeumiza watu wengi sana. Na kama ukipita kwenye peji yake kidogo, kama huwezi kuvumilia, unaweza ukalia machozi, kwa sababu ukiangalia posti zake na maneno yake ambayo alikuwa anaongea nyakati za mwisho yanaumiza. Inawezekana pengine ni mtu ambaye alikuwa anapitia magumu ambayo alishindwa hata kusema pengine nje, na akaona kabisa hawezi kuendelea. That's why akaweza kuandika hizo maandishi ambayo tumeyasoma hapo mwanzo kutokana na hiyo posti ya kuhusiana na yeye kuomba Mwenyezi Mungu ama Yesu amkaribishe peponi.
Yeah, ni kweli na tunafahamu kwamba inapotokea msiba wanasema kifo ni kama ibada.
Na inapotokea basi pengine tuliobaki tunakumbushwa au tunapata kufahamu kwamba kifo kipo na wote safari yetu ni moja. Kikubwa tu ni kuendelea kusali sana, lakini pia kujiweka mahala pazuri, si unajua. Lakini labda ningependa kuzungumza kidogo na wadada kwa sababu tunaona katika sanaa ya uchekeshaji hii stand up comedy, tunaona kabisa wengi kwa asilimia kubwa ni wanaume, lakini kwa Martha alikuwa ni miongoni mwa wadada wachache sana. Sasa ningependa kutoa rai kwa wadada ambao pengine wamebaki, kama Martha aliweza kuthubutu na kuamua kufanya stand up comedy Tanzania na kweli akapata mashabiki, basi hata wadada wengine wanaweza kufanya hivyo na kuiga ambavyo pengine Martha amefanya, kwa sababu mtu anapoondoka anaacha kitu, tunaiga mazuri kupitia yeye. So kwa wadada ambao pengine wanahisi labda haiwezekani labda kuwa mchekeshaji ukasimama kwenye halaiki ya watu na ukachekesha watu wakacheka, inawezekana. Martha alijaribu na akathubutu, basi waliobaki pia wadada, hii nafasi pia inakuwa ni nzuri, basi tufanye ili kumwenzi ndugu yetu, yeah.
Kwa kweli inasikitisha, na kinachoumiza zaidi umri wake ulikuwa bado mdogo sana, na ndio kwanza kabisa nyota yake ilikuwa ishaanza kung'aa, au sio? Tuseme tu pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wameguswa na msiba huu, lakini Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amen.